Hello, karibuni sana. Hii The Efforts kupitia Gawaza Brain. Leo hii tuna present, tunawakilisha mada yetu kutoka kwa mentor wetu Charles Nduku. Sasa leo nataka nifahamishe kitu kimoja. Naitwa Mohamed Gawaza. Kwanza, ikiwa ndio mwanzo kabisa, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, like, comment. Nimechukua ujumbe huu kutoka kwa bwana mmoja Charles Nduku. Huyu jamaa ni namshukuru kwanza kwa sababu ananimotivate sana sana. Anaposti vitu vingi kupitia makala yake. Moja ya makala ambayo amepost kupitia Instagram yake leo hii inasema kana kwamba anasema mwisho wa siku ni mwanzo wa siku ya kesho. Kwa hiyo pangilia siku ya kesho usiku wa leo hii. Kuna mambo ambayo ameyazungumzia yeye hapo kama mambo matano mpaka sita kwamba utaipangiliaje kesho yako. Sasa leo hii mambo hayo nataka nikushare na wewe hapo. Jambo la kwanza kwamba kabla hujaenda kulala hakikisha unajua kesho unaanzia wapi, kwa maana ya kujua ni majukumu yako ya kesho yani yapi. Hii itakusaidia hata kukupa muda wa kuamka saa ngapi, ufanye nini na uanzie wapi. Kwa hiyo jambo analolizungumzia huyu jamaa ni kitu kikubwa sana kwamba kabla hujalala hakikisha kwamba kesho itaanzia wapi, nitaanzia na nini. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo anazungumzia. Ama jambo la pili ni kuwa na ramani yako siku nzima. Hii itakusaidia kabla hujalala unapanga ramani kwamba kesho nitaamkia huku, nitaenda huku, nitaenda huku. Kwa hiyo itakusaidia wewe kukupa ramani au mchoro wa siku nzima kwamba time hii mpaka time hii nitafanya hiki, time hii nitaka hii nitafanya hivi. Hii itakusaidia kuwa na existence na kuwa na focus. Na kitu kingine, kitu cha tatu tunasema anza asubuhi na agenda ngumu ukiwa na nguvu akili ili ijichoka kabla haijachoka. Kwamba kuna mambo unakuta sophisticated, mengine yanakuwa marahisi, mengine yanakuwa magumu. Kwa hiyo make sure unaanza na mambo yale magumu magumu. Kwamba labda tuseme unatakiwa uende unakata bata, unatakiwa uende Kigamboni, at the same time unatakiwa uende labda Kibamba. Kwa hiyo unaangalia kwamba ugumu uko wapi. Kwanza Kibamba ni mbali kuliko Kigamboni. Kwa hiyo inabidi uanze kwanza uende Kibamba, unarudi then unaenda Kigamboni. Kwa sababu ukienda Kigamboni ukarudi then ukaangalia safari ya Kibamba unaona ni mbali. Kwa maana yake utashindwa kwenda. Na jambo la nne, baada ya kuwa na routine yako mkononi, sasa hapa utazingatia muda tu, na ukipata muda free usiuchezee, fanya kitu ambacho kinaitwa time management. Anasema time management is the key to your personal schedule, kwamba kupangilia kwa muda kunakupa uwezo wa kupangilia mwili, kupangilia na kila kitu chako katika siku yako. Na jambo la tano, unaweza ukawa na notebook yako au diary. Ukimaliza ratiba moja, unaandika kwamba hii ishatia tiki, ishaandikwa, ishaimaliza, na nyingine unatia tena tiki. Kwa hiyo mpaka iweze kuta inakamilika. Pia muda mwingi huwa unafanya self motivate yourself, kwamba huwa unajisomea wewe mwenyewe zile application ambazo zinakuwa zinakusaidia kuja kuwa na vitu vingi ambavyo vinakuwa vinakusaidia kupanga siku yako. Kwa hiyo hii mada tunaweza tukaita kwamba kabla hujaamka ulifanya nini, au kabla hujalala utaandaa nini, ndio kitu ambacho jamaa alikuwa anakizungumzia. Ama point namba 6 ni asubuhi tu na jioni ndio nyakati ambazo ziko na nyenzo za uwezo wa kutumia. Hapa unaweza ukaandaa vitu vingi sana, utaamka vipi, utafanya nini, utafanya nini. Kwa hiyo vitu ambavyo vingi unaweza kuvipata. Kwa hiyo unaweza kujifollow kupitia Instagram yake ukafahamu vitu vingi zaidi. Hii ni Gawaza Television, ikiwa hujasubscribe basi nafasi ndio hii. Subscribe hapo chini. Thank you.